Tena katika kipindi kipendacho cha Safari Yangu kinachoelezea jitihada na juhudi fanya katika maisha yao kama vile kuimba, kuigiza na kazi tofauti tofauti. Leo tutakuwa na mgeni hapa studio ambaye ataelezea anafanya nini, ametoka wapi, anataka kufika wapi na changamoto gani anazokumbana nazo. Kaa nami kutoka mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Betsaida Morris. Tunapenda ujitambulishe, unaitwa nani, unafanya kazi gani na vitu kama hivyo.
Kwa majina naitwa Lilian Shao, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Je, tunapenda tufahamu hizo nyimbo za Injili au hizo nyimbo unaandika mwenyewe, unaandikiwa au inakuwaje?
Nyimbo za Injili naandika mwenyewe na kuimba pia, naimba mashairi, kila kitu ndio nafanya peke yangu.
Asante. Je, umeanza lini kufanya hiyo kazi?
Huduma ya uimbaji nimeanza muda mrefu, lakini kurekodi 2017 ndo nimeingia studio kurekodi nyimbo ya kwanza.
Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi ambazo tayari umeshazirekodi na ambazo umeziandika unatarajia kuzirekodi?
Mpaka sasa hivi nyimbo ambazo nimesha rekodi ni mbili, ambayo nyimbo moja iko katika audio na video, hiyo nyingine iko katika mfumo wa audio, na nyimbo ambazo nimeandika kikweli ni nyingi, lakini bado sijazirekodi.
Asante. Je, katika hiyo huduma yako ya uimbaji wa nyimbo za Injili ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo?
Changamoto ambazo zipo nyingi sana sana ni kipato, kwa sababu mimi ni mwanafunzi mpaka sasa hivi na uimbaji huwa nasimama mimi kama mimi. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kipato.
Yaani kumbe wewe unasoma alafu unaimba. Unasoma, upo level gani ya elimu?
Niko nasomea degree mwaka wa 3, degree ya elimu.
Asante. Kwa hiyo unadhani labda ni kitu gani kifanyike ili kutatua hizo changamoto? Ni unashauri kitu gani hasa ili ufanikishe hicho kitu chako?
Jambo ambalo ningependa kushauri ni kwamba support kutoka kwa majamaa, marafiki, makanisani waweze kutusaidia sisi waimbaji wadogo wadogo ili tuweze kufikia kule ambako tunatarajia kufika.
Umewahi kuomba msaada kwa watu, labda ukamfuata mtu mmoja mmoja kwamba kusaidia ili kusapoti video yako au kazi yako yoyote?
Kwa video watu mbalimbali nimewafuata na yani kiukweli wameonyesha moyo mzuri wa kunisaidia. Na maana yake mpaka video sasa hivi nasikilizwa na watu mbalimbali, napata feedback kutoka Morogoro, Iringa, Moshi, Pwani, watu wanakuwa wanasema video ameweza kuiona. Na hiyo yote sio kwa sababu ya juhudi zangu binafsi, ni kwa sababu ya juhudi mbalimbali ambazo watu ambao wanauiwa kuona kazi ya Mungu inazidi kwenda mbele wanaamua kujitoa kwa ajili ya kufanya ile kazi iweze kufika kule ambako kila mtu anatarajia kuiona inafika.
Kwa hiyo yani hapo sijaelewa kitu, ni kwamba unazisambaza mwenyewe kuzituma mkoani au kuna mawakala kila mkoa wa kazi zako?
Sio kwamba tunatuma mikoani, mara nyingi huwa tunatumia mitandao kutangaza kazi zetu sisi kama waimbaji, kwa sababu sasa hivi unajua teknolojia imekuwa. Kwa hiyo nyimbo ukiwezeka katika mitandao kama YouTube, alafu unapoenda kufanya interview katika sehemu mbalimbali kama kwenye ma TV, radio, ukiacha namba za simu na mawasiliano ambako sehemu watu wataweza kuzipata kazi zako, ndio baada ya hapo utaweza kupokea feedback kwamba wimbo umefika sehemu hii, sehemu hii, sehemu hii.
Nashukuru sana. Labda ni mwimbaji gani ambayo anaimba nyimbo za Injili unampenda sana au amekuvutia nawe mpaka ukaanza kuimba hizo nyimbo?
Mwimbaji mimi ninayempenda ambaye ananivutia sana nampenda Ambwene.
Ambwene Mwasongwe. Nyimbo gani unayoipendelea sana ambayo ikakuvutia ukahisi nyimbo kweli, yani hapa imenifikisha?
Of course nyimbo zake nyingi zote nazipenda, lakini kuna ule wimbo wake wa Mbele Yangu Giza pia ndio wimbo ambao naupenda zaidi.
Yani kwa hiyo unataka kusema kwa maneno, unataka kusema kwamba Ambwene ikitokea unaweza kufanya naye kazi?
Yaani kama ingetokea niambie sasa hivi nimchague mwimbaji wa kufanya naye kazi wa kwanza, ningemchagua yeye.
Yaani labda ni kwa sababu gani kati ya waimbaji wote wa nyimbo za Injili kuna Bahati Bukuku, kuna Gozbert, kuna Walter, watu wengi wanaimba nyimbo za Injili. Kwa nini unadhani unamchagua Ambwene? Yaani kwa nini Ambwene?
Ambwene kwa sababu sio kwamba waimbaji wengine hawaimbi vizuri au sio kwamba wanavyoviimba havifai, hapana. Wote wanaimba vizuri, lakini mimi Ambwene nampenda kwa sababu ya utunzi wake wa mashairi. Yaani utunzi wake wa mashairi unakuwa ni mzito sana, yaani hata mtu paka ukiuchukua wimbo paka kuja kuuelewa, ukinyambua yale mashairi, yaani unakuwa una uzito fulani hivi tofauti na waimbaji wengine.
Asante sana. Labda utuonjeshe kidogo, watazamaji wanatamani kusikia hata sauti yako, utupe raha kidogo ya nyimbo yako kidogo tu.
Nitaenda kuimba nyimbo ya Haleluya ambayo ndio ina video. Haleluya, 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 sifa kwa Bwana. Haleluya, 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 sifa kwa Bwana.
Asante sana watazamaji, ni kama mmesikia sauti yake ni nzuri, ni kali kinoma noma. Huyu mtu anaweza akafika mbali sana na kipaji na nini. Kwa tunahojiana naye tujue labda ni malengo gani ambayo unataka uyafikie, labda unataka ufanyaje huko mbele.
Malengo yangu ni siku moja niweze kutoa albamu ya video ambayo nitaweza kuisambaza sehemu mbalimbali kwa wale watu ambao hata hawana uwezo wa kutembelea mitandao ya kijamii waweze kuipata. Na pia malengo yangu ni kumtumikia tu Mungu, afu hayo mambo mengine Mungu atafanya mwenyewe. Maana mwisho wa siku tunafanya kazi sio kwa ajili ya kuwa masuperstar, sio kwa ajili ya kupata hela, ila ni kwa ajili tu ya kufanya kazi huduma ya Mungu, kama wengine wanavyochaguliwa ni wachungaji, hawa ni waombaji. Kwa hiyo na sisi tupo katika
Mitandao yako ya kijamii unatumia majina gani ili kama kuna mtu anataka kufuatilia kuanzia sasa iwe rahisi?
Facebook Lilian Shao, Instagram Lilian Shao, YouTube Lilian Shao.
Asante. Labda ni kitu gani kingine ambacho wewe unapenda ukipendekeze kifanyike au unatamani ukifanye kitu gani chochote kile ambacho kinaweza kuwa ni pendekezo lako kuhusu tasnia ya nyimbo za Injili?
Pendekezo langu ni kwamba waimbaji tu na ushirikiano wa sisi kwa sisi. Kwa mfano kama mwenzako kuna jambo lake analifanya au anataka kuzindua kitu, tuwe tunapeana support, na mwisho wa siku tujue tunaifanya hii kazi sio kwa sababu ya kuwa masuperstar. Yaani tunaifanya hii kazi kwa ajili ya Mungu. Sio kwamba tunatafuta ustar au tunatafuta kuwa watu maarufu, hapana. Tujue kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili tunafanya kazi kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu na wala si vinginevyo.
Kati ya changamoto zote ulizozielezea, unadhani labda ni changamoto gani ngumu kuliko zote ambazo huwezi ukaisahau?
Changamoto au niseme, sijui niseme changamoto ambayo yani kipindi ambacho nimepitia kigumu ambacho sitaweza kukisahau. Nakumbuka ni mara ya kwanza kabisa wakati natafuta studio ya kwenda kurekodi. Nilifika studio fulani hivi inamilikiwa na kanisa, sipendi kutaja hilo kanisa ni kanisa gani. Inamilikiwa kanisa, nikaeleza pale nataka kurekodi hivi na hivi. Lakini kuna mmojawapo wa wafanyakazi wa pale kanisani, yani jibu alilonipa likanikatisha tamaa. Akaniambia, kwa nini unataka kuimba nyimbo zako binafsi, usiimbe nyimbo katika kwaya? Akaniambia, wewe unaonekana wewe ni mbinafsi sana, ndio maana yake unataka kufanya vitu kivyako vyako. Ile jambo alivyoniambia kwa mara ya kwanza liliniumiza. Lakini baadaye nikaja nikakaa, nikafikiria, nikasema pengine alikuwa sahihi kufanya vile, maana mwisho wa siku kila mtu anamtafuta Mungu kivyake vyake. Hata kuja kwenda swala la kumtafuta Mungu, la kumjua Mungu, swala la kuhukumiwa mbinguni, hatutahukumiwa kama kundi, ni mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo mwisho wa siku nilivyokuja kurealize vile, nikaona alikuwa sawa kusema vile.
Kwa hiyo hiyo kitu umesema ilikukatisha tamaa sana. Ukafanyaje yani baada ya hapo? Ndo ukarudi nyumbani au ikawaje?
Of course alivyonipa lile jibu, yani katika hali ya kibinadamu, yani nilikata tamaa, nikarudi nyumbani, nikakaa kama wiki moja, ndio nikawa nikatafuta tena studio nyingine ambayo ndo nikawa nikarekodia wimbo wa Haleluya.
Vipi ulivyofika studio kwa mara ya kwanza ikukupa ugumu wowote kwanza kuingiza vocal, sijui kufanyaje?
Haijanipa ugumu sana kutokana na kwamba nilikuwa na uzoefu wa kuimba katika kwaya mbalimbali wakati nikiwa O level advance. Mwalimu wetu alikuwa anatufundisha vizuri, kwa hiyo uzoefu kama huo ulinisaidia. Sikuona kwamba kuna ugumu sana katika kuingiza vocal.
Unalichukuliaje hili swala ambalo waimbaji wengi hasa ni vijana, yani wanaimba nyimbo za dini kama wewe, lakini unakuta kwenye tangia wimbo unaanza mpaka unakaribia kuisha neno Mungu au Yesu inakuwa ni nadra sana kulisikia?
Kwa kweli yani siwezi, sijui nikasema ni, siwezi nikasema ni kwa sababu gani, lakini kwa mtazamo wangu yani sijui niseme Ambwene ndo anasemaga anaitaka kwamba ni modern gospel. Yani kwamba ni sio zile nyimbo za dini kama zile za waimbaji wa zamani tulizokuwa tunawasikia. Yani sasa hivi mtu anafanya gospel lakini Wakati nyingine namuia hata mtu kutambua kwamba huu wimbo ni wa gospel au wimbo ni wa huku Bongo Flava.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kwenye modern gospel ni una uhuru, mwimbaji una uhuru, unaweza ukaimba staili yako yoyote, usimtaje Mungu, usifanyaje?
Yaani modern gospel haiko vile, lakini jinsi watu baadhi ya waimbaji wanavyoiona hiyo gospel, na wengine wanafanya vile, mwingine anaona kwamba akiimba nyimbo ambazo simtaja Yesu anafikiria labda watu wa aina yote wanaweza wakausikiliza huo wimbo. Mwingine anafanya kwa sababu hizo, mwingine anafanya hivyo kwa sababu mashairi ambayo anaandika ndio anataka wimbo uwe vile.
Kwa yani ni aina tu ya utunzi wa nyimbo ambao labda unasema kwa sababu tu mimi ninaimba wimbo wa dini, pengine maneno yote hayana uhusiano na Mungu. Inawezekanaje hiyo? Kati hiyo ni dini, yani moja kwa moja kwamba dini inahusiana na Mungu na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo unawezaje kutunga wimbo usimuhusishe Mungu?
Wimbo unaweza kuwa unamhusisha Mungu, lakini sio lazima, yani inategemea na utunzi, kwa sababu sio ndio maana hata sio kila nyimbo lazima, inaweza ikawa inamzungumzia Mungu, lakini kutokana na utunzi wa jinsi mtu alivyouweka kwamba hapa pakae hichi, hapa pakae hiki, neno la Yesu linaweza likakosekana.
Sawa. Kwa maana hiyo upande wetu sisi ambao tunasikiliza nyimbo za dini kwa sasa hivi tunaona kama dini pengine au nyimbo za dini imefanya kama ni sehemu ya biashara na sio huduma. Unasemaje hili?
Ndio maana yake mwanzoni nikasisitiza nikasema kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili tukumbuke kwamba hatufanyi uimbaji kwa sababu ya kuwa masuperstar. Tunafanya uimbaji kama kazi nyingine zilivyo, kama wachungaji walivyo, kama watu ambao wamepewa vipawa vya kuombea, yani ndio tufanye ile kazi. Kwamba kwani mchungaji anafanya kwa sababu anataka siku moja ajulikane na Tanzania nzima? Hapana, anafanya kwa sababu ile ni huduma ambayo Mungu ameiweka ndani mwake. Kwa hiyo na sisi tufanye kama ile, tusifanye kama biashara.
Asante. Kuna jambo lolote ambalo unaweza ukalimalizia, labda umelisahau kutoka mwanzoni, pengine kujitambulisha vizuri au kitu gani chochote ambacho unataka kumalizie kwa siku ya leo?
Jambo la mwisho ni kwamba watakaotazama interview waweze kuingia kwenye akaunti yangu ya YouTube, waweze kuangalia video ya nyimbo ya Haleluya na waweze kunipa feedback, sehemu ya mapendekezo, nini kiboreshwe, nini kifanyike ili kazi izidi kukua nzuri zaidi.
Asante. Mtazamaji, tulikuwa na Shayo anaimba nyimbo za Injili kama alivyosema, anatumia YouTube, Facebook na Instagram, si ndio hivyo? Kwa ukitaka kumfollow ingia YouTube, tafuta Lilian Shayo, utaona nyimbo zake za Injili, mfano hiyo Haleluya ambayo ameweza kutuonyesha kidogo. Asante kwa kuwa nasi kutoka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini pia tunapenda kumshukuru Swiga Hair and Makeup Studio kwa ajili ya kutubadilisha muonekano wetu, ametupendezesha. Anapatikana Iringa Mkwawa, Tanzania. Kwa mahitaji yote ya kusuka nywele za kike, makeup artist za aina zote zinapatikana hapa kwa bei nafuu mno. Utampata kwa namba zinazoonekana hapo chini ya screen yako. Cha kufanya, mpigia ubipu, mwelekeze ulipo, atakuelekeza jinsi ya kupata huduma zake kwa urahisi zaidi. Ulikuwa na mimi Betsaida Morris kutoka Rizikia Media. Kaa nasi katika vipindi vijavyo. Asante.